Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Namshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, na naomba rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye hapana mtume mwingine tena baada yake, na ziendee familia yake na sahaba zake wenzake ambao kwa pamoja leo hii dini imesimama na kufika kwetu katika hali ambayo Mwenyezi Mungu ametaka. Mwenyezi Mungu awazidishe kheri huko aliko, na awazidishe karama, na awazidishe mibaraka, na sisi inshallah atufidishe baraka za kuwa wafuasi wao na wapenzi wao. Naam, maswala ya Dalailul Khairati ni maswala ya kumsalia sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana sadaka yake alijitolea ni kutunga hicho kitabu na kuwasambazia watu watumie zile adhkari alizoziweka za swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumswalia Bwana Mtume. Na matarajio ni mazuri inshallah, kwa sababu kwanza mjue watu ni wendawazimu. Hata kufika mahala kumuona huyu bwana eti hana elimu, kafiri, sijui haya maelekezo ya zile swala kaelekezwa na nani, si wendawazimu mtupu. Kwani Bwana Mtume alisema watu wamswalieje? Bwana Mtume mahala alipoelekeza watu wamswalieje ni kwenye swala tu. Labda mijitu haitaki kusoma ndio inatupa shida yote. Mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelekeza watu wamswalieje ni kwenye swala tu basi. Sehemu zingine zote kawaacha watu huru wamswalie Mtume sallallahu jinsi wapendavyo, kwa raha zao yani. Kwa hiyo huyu bwana kafungua mlango wa kathratu salati ala nabi, watu kumsalia sana Mtume. Katunga kitabu kile, na kile kitabu hakukitunga tu bure. Yule bwana alikuwa katika miaka ile ametoka kwao pale Moroko, anakwenda zake hija kwa miguu. Zamani watu wakipenda sana kwenda hija kwa miguu kwa sababu ya ile kurba inayopatikana kwa Mwenyezi Mungu na nyumba za peponi unazojengewa wakati uko njiani. Allahu akbar, kila hatua moja mgorofa. Basi watu walikuwa na pupa sana na kupenda thawabu. Kwa hiyo alikuwa akitembea zake kwenda hija kwa miguu. Sasa alifika mahala ikawa jua limezidi, sawa. Kapita nje hapo, kuna nyumba moja ya gorofa, akapita nje ya hiyo nyumba, kiu ile imembana sana, akaona kisima pembeni ya hiyo nyumba, akenda akaangalia kisima kina maji lakini yako mbali kweli kweli. Kaangalia kila sehemu, haoni kitu cha kuchotea. Maji yanaonekana lakini chini sana, kiasi kwamba panahitaji ndoo yenye kamba ndefu hasa, haioni. Basi kuna binti kakaa juu ya gorofa kule, mdogo, visichana kama miaka 9 ngapi hivi, hakija hata kuvunja ungo kikiangalia. Kikamwangalia yule mzee, kikateremka, kikamuuliza nini baba? Akamwambia ninaangalia kitu cha kuchotea maji hapa, nina kiu. Basi yule binti akamwambia, wewe mbona kama ninakufahamu? Akamwambia mimi ni Muhammad bin Suleimani Al-Jazuli, ni mtu wa kisia cha nani kimji cha Jazuli. Akamwambia ninasikia habari zako wewe, si ndio shekhe unasifika sana kwa ucha Mungu na zuhudi, kama sijakosea? Akamwambia ndio mimi. Akamwambia halafu unashangaa jinsi ya kutoa maji kwenye kisima ili unywe na kutawadha. Sawa. Yule binti akatema mate kwenye kile kisima, basi maji yalifurika akajaa akawa yanamwagika. Allahu akbar. Sawa. Huyu bwana huku analia, huku anakunywa maji, anatawadha, analia. Mwisho alipomaliza akamng'ang'ania yule mtoto, akamwambia sitoki kwenda mahala popote mpaka uchukue ahadi baina ya mimi na wewe. Ni kitu gani kilichofanya ukawa hivi? Akamwambia bikathirati salati ala man kana idha masha fil barri al-akhfad ta'allaqat luhushu biadhiyalihi. Binti anamjibu yule Sheikh Muhammad bin Suleiman al-Jazuli, nataka nikujulisheni mjue ndio chanzo cha huyu bwana kutunga hichi kitabu. Alipomuuliza wewe umepata hii karama mtoto mdogo namna hii kwa nini? Akamwambia kwa sababu ya kumswalia sana bwana ambaye alikuwa akipita majangwani kule, wanyama humkimbilia wakang'ang'ania kanzu kwa kumpenda na kumfurahia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana ndio akalia akatia nadhiri kwamba lazima ataandika kitabu akitoka safari yake ya Maka kurudi kwao, aandike kitabu cha kumswalia Bwana Mtume kwa nadhiri, ajaze swala za Bwana Mtume pale. Unaona, ili kuwanufaisha na Waislamu wengine. Hii ndio chanzo cha uandishi wa kitabu chake. Sawa. Haya. Kaikuta nyumba yantangia baba mama na mtoto.
Kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo alama yao ya utambulisho, mpaka kisima chao wao wakihitaji yale maji huja tu pale, wakatema mate yakafurika, wakatawadha, wakaoga, wakafua na kufanya kila chao. Sasa hicho kitoto kidogo kikamchezesha gwaride shekhe mkubwa kama huyo, akatia nadhiri haswa kwamba ninakwenda Maka, nikirudi nitaandika kitabu cha swala za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio chanzo cha kuandika Dalailul Khairat, ndio asili ya kuita kitabu chake Dalailul Khairat, viashiria vya kheri, kwamba mtu akishikamana na hivi amepata kheri duniani na akhera. Yeye kashafanya sadaka yake, kama mnataka tumieni mpate kheri aloashiria na alokusudia na alo dhamiria kuwasaidia umati Muhammad kuipata. Kama hamtaki endeleeni na vina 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 vina, alafu huyu anaokuambia ni bida, hata hiyo suna yenyewe haijui pia, na hata hiyo suna anojifanya anajua, akifanya hapati faida yake kama si duniani si akhera, wahuni tu. Sasa ni yupi wa kumshikilia kwenu nyinyi? Hivi ndivyo ilivyokuwa kazi ya huyu bwana wa Dalailu Khairat, Muhammad bin Suleimani Al-Jazuli. Sawa? Sasa namna jinsi ya kutumia kitabu chake, yeye kakiandikia kila swala, kila mlango kauandikia siku yake. Milango pale iko 7, lakini kila mlango na siku yake. Kwa hiyo kaandika huu uradi wa Alhamisi, huu wa Jumatatu, wa Jumapili. Ile ni katika kuwapunguzia watu kazi. Watu wana mambo mengi siku hizi. Kwa hiyo inshallah basi hata huyo mvivu asikose mlango mmoja kila siku. Lakini swala zile zina dhamana, unaziona. Ye mwenyewe aloziandika ameziandika baada ya kuiona faida iliyopatikana kwa watu wanaodumisha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Sasa mambo yetu yanavurugika, shughuli zetu zinaharibika, lakini wasila wa kupatia mambo yetu na kutengenekewa uko hapo, nazo ni swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu bado wanafanya kiburi, wanafanya jeuri, inadi, inda, sijui bwana. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa sasa wewe unaweza ukaswalia hii swala ya Bwana Mtume iliyokuwa katika Dalailul Khairati kila siku mlango mmoja, kila siku mlango mmoja. Ukifanya hivyo sawa. Ukiweza kufanya kila siku yote ukatoka toka ya Ijumaa mpaka ukafika ya Jumapili huko, sawa, ni sawa tu, kwa sababu kinachokusudiwa ni kuswalia sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amina min barakati wanfana binafahatihi wa ajidna min bibarakati wa aghnina ala alamina bifuyudhati rahmatika wa barakatika wa mahabbatika alaihi ya rabbal alamin. Mambo yetu yatengeneke na mambo yetu yaloharibika yasuluhike, na vilivyokuwa vigumu kuvifanikisha Mungu avifanye viepesishike na viwe haraka na rahisi na kwa manufaa makubwa na kwa mafanikio ya chap chap kukaliwa vizuri katika mambo yetu inshallah, kwa baraka za Bwana mkubwa huyu na wale waliopata kumsalia sana Mungu kwa baraka ya swala ya Mtume akawatengenezea yao kuwafanikishia katika dini na dunia na akhera, na sisi kadhalika kwa baraka zao na swala hizo alizotumia kumswalia Mtume na sisi inshallah. Mungu asiangalie uvivu wetu na uduni wetu na unyonge wetu, aangalie tu mapenzi tulokuwa nayo na hakika tulokuwa nayo na imani juu yao mabwana hawa na kazi yao inshallah. Iwe ndo wasita na sababu ya sikufanikiwa katika yetu na mahala tunapoyafanyia. Haraka haraka tu kwa haki na utasarrafu baina ya kafu na nuni katika upitishaji wa amri zake Mungu na utekelezaji wa maagizo yake inshallah, kwa baraka za wapenzi wake, na sisi inshallah tukalie vizuri. Ndio hivyo, hiyo ndio hivyo. Sasa hii Dalailu Khairati ile bwana kaiweka sababu ya kutusaidia sisi, na yanayopatikana mpaka leo kwenye kaburi lake Sheikh Suleiman Muhammad al-Jazuli ni mambo ya ajabu kabisa. Mpaka leo kwenye kaburi lake kuna watu huenda wakazuru pale, unasikia kabisa unapulizwa perfume, sio unasikia pananukia. Ukifika wewe mpenzi kweli wa Bwana Mtume umeenda kumzuru yule bwana, ukikaa pale unasikia kabisa pss, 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 na harufu inakuja safi, unapuliziwa wewe. Umefika mahala panaponukia, kuna kitu kinachonukia vizuri kulikoni swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndio hivyo mdogo wangu, Mwenyezi Mungu kama akikupa taufiki zichape na uzichape namna hiyo. Na moja ya vitu vilivyopelekea Sheikh Uwesu kufanikiwa sana ni hiyo Dalailul Khairat. Inabidi nikujulisheni tu. Huyu Sheikh Uwesu unaosikia mpaka kufika mahala sasa Sheikh Abdul Qadir anamtokea kumwambia njoo Baghdad, kuna vitu vyako uje uchukue. Chanzo chake ilikuwa ni kumsalia sana Bwana Mtume, ndio chanzo cha daraja yake alikopatia huko. Sawa, na kitabu alikitumia sana kumswalia Mtume ni hii Dalailul Khairat. Alikuwa akiisoma kwa siku mara 9 kwa kurudia, sio mlango mmoja, anatoka moja mpaka mwisho, moja mpaka mwisho kwa siku mara 9, pamoja na kufanya kazi zingine, kusomesha, kufanya ziara, kuhudhurisha darasa mahala tofauti, lakini alikuwa hakubali ila kwa siku, usiku na mchana, masaa 24 Afanye swala za Mtume kuisoma Dalailul Khairati yote mara 9. Ilikuwa ndo kawaida yake na ndo ada yake Sheikh Uwais ibn Muhammad al-Qadir radhiyallahu anhu. Sawa. Basi katika majilisi zake hizo siku moja akakaa anaipiga Dalailul Khairati, ndio Sheikh Kasim bin Muhyiddin al-Balawi asa hadha allazi nadahu hatifu rabbihi ya dhal maqami ala utafusta Uwesu, ile ya rabbana ij'alna mina suadai biziyarati lkutubi wali Uwesu. Chanzo cha hii kasida bwana anamzungumza Sheikh Uwesu, karama zake zilikoanzia. Anasema huyu ndio yule bwana ambaye aliitwa na sauti kutoka kwa Mwenyezi Mungu, e bwana mwenye makamu makubwa, umekuwa umetukuka, umefuzu. Sheikh Uwesu katika vikao vyake hivi akifanya hizi kazi, mpaka kuna siku kakaa na ikunguta Dalailul Khairat, akasikia sauti ya dhal maqami alauta fuzta Uwesu, e bwana wenye makamu makubwa, umetukuka, umepanda juu sana, umefaulu ewe Uwesu. Alisikia hatifu Sheikh Uwesu wakati uko katika majlisi akizikunguta Dalailul Khairati aina kwa aina ya swala za Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo shekhe wetu kufaulu kwake chanzo chake ilikuwa ni kumsalia sana bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi na sisi kwa nini tusipite njia ambayo shekhe wetu alipita mpaka kafaulu? Na sisi kadhalika tutafaulu inshallah katika yetu ya dini na dunia, katika dunia na akhera tutafanikiwa kwa baraka za mabwana hawa na hizi ibada walizokuwa wamejihusisha nazo sana mpaka Mwenyezi Mungu akawapa alichowapa. Na sisi inshallah kwa baraka za asirari na khaswaisi na anwari na baraka zao na fuyuzati rahmania Mungu alizowapa, na si yetu yatakwenda tu inshallah. Kwa hiyo ndo hivi.